Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba tena kurudia habari ya unabii wa mauti ambao niliuona juu ya watumishi wa Mungu, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Tundu Lissu, pamoja na ajali ambayo nimeiona kwa habari ya mtumishi wa Mungu John Mnyika. Hizi ni habari za kweli. Nilitarajia kwamba Chadema walivyokaa Mlimani City wataniita ili unabii ule niwafafanulie namna gani utatimizwa na nini kifanyike, lakini watu wa Chadema wamekaa kimya, wameshindwa kukubaliana na mimi, wamedharau unabii wangu. Lakini unabii wa mwezi wa 5 tarehe 20 nilivyotabiri mambo ambayo yatamkuta Mbowe mwezi wa 6, na penyewe walipuuzia. Yalipotokea wakasimama kulishawishi jeshi la polisi kwamba linikamate na kunihoji. Lakini leo narudia tena, Mungu ninayemtumikia, nimeona ufunuo, nikaona majeneza juu ya viongozi wa Chadema, baadhi yao. Ninaposema habari hizi, mimi sina chuki na kiongozi yeyote wa Chadema. Ninawaheshimu wote kama watumishi wa Mungu, na Mungu anaponifunulia taarifa mbaya kwenu, ina maana kwamba Mungu anawapenda, anataka mjiokoe na mjiponye nafsi zenu. Mungu alinionyesha katikati ya viongozi wa Chadema, ndani yenu kuna watu ambao ni mbwa mwitu, kuna wanachama bandia na wengine tayari wamesimama kwenye hali ya kujitenga na utaratibu wenu, wako kwa ajili ya kutimiza malengo yao maovu juu yenu. Ni furaha yangu kumwona Mheshimiwa Mbowe anaumaliza mwaka huu vizuri na miaka ijayo. Ni furaha yangu kumwona Tundu Lissu anaendelea kuishi miaka yote. Ni furaha yangu kumwona John Mnyika anasafiri hapati ajali yoyote. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Nimetabiri mambo mengi. Wengine wanasema kwamba wewe mchungaji unatumiwa. Mimi situmiwi na mtu. Na ndio maana Mungu akinipa unabii kwa habari ya Chama cha Mapinduzi nazungumza, kwa habari ya serikali nazungumza, sina ubaguzi maadamu Mungu ananituma. Kwa hiyo ndugu zangu wana Chadema, Waswahili wanasema kwamba mjumbe hauawi. Mungu amenituma kwenu, na niliombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan jeshi la polisi, wayasikia maono ya unabii wangu, wawape ulinzi watu hawa, kwa sababu kati yao kuna mbwa mwitu, kuna magugu yamemea, yameshaota, yamenawiri juu yenu. Yako mambo mengi tu. Nilizungumza pia kwa habari ya Mheshimiwa Zitto Kabwe, nilizungumza na nilizungumza, nilitabiri mengi, na ukiangalia kwenye akaunti yangu ya Instagram utaona namna gani ambapo miaka 3 iliyopita nilichotabiri juu ya Mheshimiwa Zitto Kabwe kwa habari ya chama chake. Utaona iko kwenye akaunti yangu Instagram, kwa hiyo mchungaji Mashimo utaipata. Kwa mimi nina nini cha kusema? Na ninachotaka kusema kwamba siwalazimishi mniamini. Hamwezi kama mkipuuzia jambo hili. Mimi kwenu nimenawa mikono, sitakuwa na hatia, bali nimewapa taarifa. Yesu akasema kwamba tazama, ninawaonya mbele kwamba mpinga Kristo yuaja duniani. Na mimi mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, alionipasha Bwana majeshi, akaniambia juu ya Chadema viongozi wao, ndivyo nilivyowaeleza. Siwalazimishi mniamini, lakini msipuuzie maneno yangu. Hata kama mnaniona Nabii Mashimo amechanganyikiwa, ni sawa. Mnaniona Nabii Mashimo ni mwendawazimu, ni sawa. Nabii Mashimo ni mpumbavu, ni sawa. Nabii Mashimo ni taira, ni sawa. Nabii Mashimo atafuta kiki, ni sawa. Jambo la msingi, msiudharau unabii huu, ufanye kazi. Laiti kama mngenipa nafasi siku ya uchaguzi wenu pale kwenye mkutano wenu pale Mlimani City, niliwaambia niiteni. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaposimama kwa ajili ya Mungu sifungamani na chama chochote. Mungu ana chama, Mungu ana itikadi za dini wala vyama. Mungu ni wa wote wenye mwili. Ndugu zangu, viongozi wa Chadema Wanachadema, mimi ni washauri waongezeni ulinzi. Kama serikali itachelewa kuwapa ulinzi, niombe wanachadema kwa ulinzi ambao utatolewa na jeshi la polisi na serikali kwa ajili ya viongozi wenu, na nyinyi muongeze ulinzi, muimarishe, maana kati yenu kuna mbwa mwitu ameingia, kati yenu tayari kuna magugu yamevamia ngano. Huu nabii ni wa kweli, mkiuamini sawa, mkiupuuzia sawa. Mungu abariki. Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, Komando Mashimo. Nitafuta au nipigie simu kwa 0655223799. WhatsApp niyo au Instagram Mchungaji Mashimo. God bless you. Mwah.